Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGYMONEY. GIGY Money bana ameweza kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye page moja ya udaku hapa. Gigi akiwa anaongea kwamba siku hizi bana yeye hataki kujipa stress, hataki msongo wa mawazo, hataki kusumbuana na wanaume, hataki kusumbua kupoteza muda wake eti anambembeleza mwanaume, mara mwanaume anamchiti, mara afanye nini. Kwa hiyo alichokiamua sasa GIGY Money this time ameamua kwenda kununua toy. Ameenda kununua toy, kile kimdoli ambacho kina umbo kama maumbile ya jinsia ya mwanaume, kile ambacho huwa wanakichaji. Anakwambia amenunua kile kitu na sasa hivi anakuwa na kichaji, akiwa anahitaji mwanaume anakitumia kile, kinamtetemesha kwa sababu kile kwa kina vibrate, kinakuwa kinatetema, kinatetema kama mayele. Kikishatetema baadaye yeye anakwambia anaridhika kabisa, hana time tena ya kuwa na mwanaume. Anakwambia mwaka 2023 hataki stress yoyote, hataki kujipa msongo wa mawazo kwa sababu wanaume wamekuwa ni pasua kichwa. GIGY Money anakwambia this time yeye hataki kuumia kabisa na mapenzi na anaamua afocus kwenye vitu vyake vingine tu na sio mapenzi, kwa sababu mapenzi yamemtesa sana, yamemuumiza na ameshafikia hatua sasa ameona haina maana kuwa na mwanaume, kwa sababu wanaume ndo wale wale tu, kuumizana tu, kuonyeshana, mwisho siku anaanza kumuona labda Gigi ni mkorofi, kumbe kwa sababu anakuwa anakupenda. Kwa hiyo ameamua kuchukua tu hiyo toy awe anatimiza haja zake, haina haja ya kuwa na mwanaume. 2023 ameamua kubadilika, hataki makuu. E bwana, tumsikize kwanza GIGY Money hapa, tuone pia watu wasema nini kwenye comments, kwa sababu Gigi unaambiwa haishiwi, vimbwengo ni vingi kweli kweli, mambo ni mengi sana. Gigi ni kiki, Gigi ni habari nyingine mjini, hataki kuishiwa story, hataki kuishiwa mambo. Kila kukicha anakuja na hiki, kesho anakuja na kile.
Kipo kama kinapiga shoti, mimi ninacho. Kama kinarusha kinatetemesha. Nimemaliza, sitaki stress, stress. Mimi stress mwaka huu. Nadili na kile kidude changu kile kinanipiga shoti, kinanitetemesha. Narara. Easy than heartbreak, than cheating, than using your soul, than kujitoa kimwili, than kuhangaika hangaika. Yaani unakuwa tu na kishoti chako, umeme, ukiona uelewi, mpaka kanakuchanganya kama mimi wanavyonichanganya. You just need to get your vibe, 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 vibe. Unachukua shoti, unatulia, unaongeza sauti ya redio yako, we umeme unakatika.
Kama kumsikia GIGY Money anakuambia yeye kinamtetemesha chi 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 chi, alafu anamaliza haja zake, anaendelea na mishe zake zingine. Wasema huyu dem kweli atakuwa teja, hana tofauti na Chidi Benz, bora aanze kujiita Gigi Chidi, maana akili yake sasa hivi naona kila siku inakuwa nyingine kabisa. Inaonekana kweli anayosemaga Option I kwamba dada anavuta mabangi itakuwa ni kweli. Wasema wewe na yeye nani chizi? Ila huyu dada hebu jitathmini kwanza, ndio uje mjibu kwamba huyu dada na wewe nani ni chizi. Wasema sijamtetea, nimemwambia ukweli. Hebu ingia peji ya huyo dada na Gigi nani chizi zaidi? Hajui kuoga, akaoge kwanza ndo aje muongelee GIGY Money. Sasa mimi nimevurugwa kweli, na ukikaa vibaya na kufilimba au na kufilimba kabisa, nimevurugwa mno. Huyu dada anaitwa Cleopatra. Kwa anamwambia kati ya huyu dada na GIGY Money nani kavurugwa, kwa sababu ukiangalia kwenye peji yake ameandika mara connection za pisi kali tunatuma mikoani. Ukiangalia kwenye peji madada wengi ni kama vile wale ambao wanajiuza, unajua. Kwa hiyo ameipita akaangalia kweli wewe una comment GIGY Money kapoteza, hana akili, si hajielewi. Na wewe ambao unaposti vitu kama hivi, yupi ambaye hajielewi, yupi ambaye hana akili? Kwa hiyo huyu dada kazi yake ni kuuza madada wale wa mitandaoni jamani. Wasema really wanawake viumbe vya ajabu sana, yani una dash dash ila poa. Wasema dolido mademu wengi mnatumia alafu mnajifanya hamuelewi. Wanawake wengi siku hizi wameshakuwa na hizi vibrator, yani wengi wananunua na wanatumia. GIGY Money ameamua kuongea ukweli, ila wanawake ni wengi sana.
Wanasema kwamba aise, kiukweli kile kidude kinawafaidi sana hawa wanawake, kile kidude kinawafaidi sana. Natamani mimi ndo ningekuwa kile kivibrator ili nianze kuwatumia, kila mwanamke nadhani angekuwa ananinunua. Wanasema kwamba maneno mengine hayapendezi kuongea kiukweli. GIGY Money unaongea lakini sasa basi hizo ni siri zingine ambazo haitakiwi uzitoe, siri za kambi ndugu yangu. Wasema ila shida yake haitoi hela, ndo shida ya kile kijitu, hakitoi pesa. Wasema kwamba hiki kichwa acha tu kabisa jamani, Gigi ni kichwa kingine. Wasema kwamba wacha tuone comments za wale wadada hapa waseme kweli leo ni kinini hicho au teza ile ya polisi. Wasema kwamba kidude cha shoti noma, eti vinauzwa wapi jamani? Gigi na mimi nataka. Jamani, jamani, jamani. Wasema unataka urushe maji. Wanasema kwamba acha bana jamani, tatizo havimwagi njegele, havitoi pesa vile vijitu. Njoni kwetu sisi wanaume tupo. Wasema huyu anaona anahitaji msaada wa kiroho, tatizo la afya ya akili kabla halijawa kubwa, anatakiwa apelekwe kwa mwanasaikolojia, GIGY Money aweze kushauriwa, kwa sababu inaonekana akili yake haiko sawa kabisa. Nadhani mwanasaikolojia anatakiwa ahusike mara moja haraka iwezekanavyo. Wasema kabisa I hope atumii drugs huyu, sio mzima, ayaonyesha anatumia mihadarati huyu GIGY Money. Wasema exactly kabisa, yani Gigi hayuko sawa. Wasema ila kuna muda anakuwaga na akili, ila kuna muda ndo kunguru kachezea antena, anakuwa akili yake imeshake. Yani GIGY Money anashindwa kumuelewa wala kumwe kwenye kundi gani sema. Ila kuna muda anakuwaga na akili vizuri tu. Akili yake inakuwaga vizuri. Sasa mimi naweza hata bila hata hicho kishoti jamani. Nina miezi 6 without sex but I'm okay, na sina mpango na mapepo ndo sina. Najikubali sana kwa kweli. Siwezi kusumbuka na wanaume wa kijinga tu, siku hizi wanatutesa. Wanasema kwamba wewe njoo nikuuzie movie za dash dash uko joy. Unasema kwamba fala wewe. Wanasema kwamba aise watu ni mambo kweli kweli. Wanasema kwamba anajua hata wewe unatumia hiki kijitu. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu Gigi kuwa huwa hana akili sometime. Yaani akili zake anazijua mwenyewe. Tumuombeni tu kwa Mungu aweze kuwa na akili sawa. Wanasema naomba nikuongee. Wanasema kwamba Chidi Benz wa kike ndio huyu sasa. Chidi Benz wa kike ni GIGY Money. Sijui umemuelewa, maana anayoongea siku zote huwa ni ya ovyo ovyo tu jamani. Huwa hata simuelewi lengo lake ni nini hasa. Wanasema another woman down over. Wanasema ila shida yake haitoi hela. Hiyo dude ambayo mnaiongelea Gigi haitoi pesa. Kama unahitaji pesa lazima utafute wanaume. Wanasema Gigi Benz, wewe akili yako na GIGY Money na Chidi Benz hamtofautiani. Wanasema ndo mambo wanaoyapenda wa Marekani haya. Ungewafanyia promo basi wangekupata hata deal ya kuingiza pesa. Wanasema kwamba I can't explain how you make me feel right now. Wanasema kwamba huyu si mzima jamani, she too honest. Wanasema kwamba udada atakuwa na msongo wa mawazo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ndio anatetewa na wanawake wenzie. Jamani Gigi. Hapana kwa kweli. Unakuelekea sio kuzuri. Wanasema kwamba Bongo Trending, wewe unajua GIGY Money mie hata kwa kosa gani namsamehe tu. Nampenda huyu dada jamani, nampenda sana. Napenda sana pia kufuatilia anachokifanya GIGY Money. Gigi ni kiki, Gigi ni pesa. Na ku appreciate niga. Mungu akuweke sana mwamba. Tuko pamoja siku zote. Na ku appreciate mno mno mno. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani huko mtaka kucheza pita nayo, lakini kama na wako ya kwanza nimeacha ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.